Na virusi vya ukimwi, ama kwa bahati mbaya labda alikuwa anamchoma mtu sindano baadaye akajichoma. Lakini baadaye pia labda mtu amebakwa. Cha kwanza mtu kama huyu anatakiwa awe kwenye kituo cha afya mapema ili aweze kuanzishiwa PEP ambayo ni dawa hizo hizo za HIV ambao wanapewa watu wenye virusi vya ukimwi, zile ambapo ni stage 1, zile ambao wanapewa stage 1 HIV. Lakini pia maana ya PEP, maana yake PEP maana yake ni post, maana yake ni after exposure, maana yake someone labda umechoma na sindano. Lakini pia prophylaxis ni jinsi ya kutibu sasa ugonjwa. Lakini post exposure prophylaxis kwa njia njema ni matumizi ya madawa ili kuepukana na au kuzuia huo ugonjwa. Lakini pia ukiangalia huyo mtu labda alikuwa anagombana na mtu akaumwa, labda ameumwa na kitu, sasa anafikia moja kwa moja huyu mtu aliyomuuma anaweza akawa na HIV positive. Kwa hiyo hapa sasa anachokifanya cha kwanza tutaangalia hizo steps zote atakazozifuata. Sasa exposed to HIV is not too late. Labda unafikiri kama umechoma na sindano haujachelewa, unatakiwa uende kwenye kituo cha afya mapema na waweze kukushauri. Lakini sasa jinsi sasa unaweza kupata labda virusi vya ukimwi au ukabi exposed HIV au homa ya ini type B. Cha kwanza labda ni kuchomwa na sindano. Cha pili labda umeshika labda contact mucous membrane za mtu au non intact skin. Lakini pia labda umeshika damu, be contact labda kwenye kidonda chako, tissue yoyote au other body fluid au nyingine mkojo ama jasho. Lakini jasho ni sana sana ni kwa wale watu ambao hepatitis B ambao wana homa ya ini. Kwa wale watu ambao wanapanda daladala, unaweza unakuta labda mtu ana be contacted na mtu labda anatoka jasho, anaweza kupata hiyo homa ya ini. Lakini pia kinyesi, lakini pia ambayo kinakuwa na damu. Lakini tutaangalia kwamba hepatitis yenyewe ina be infection sana, nini inachukua yani inaathiri sana, yani maambukizi yake ni makubwa sana kuliko virusi vya ukimwi. Sasa tunaangalia jinsi ya kutibu sasa. Baada ya kuonekana kwamba umechomwa na sindano au umeathirika, cha kwanza ile sehemu ambayo labda umechomwa na sindano uioshe na sabuni, kama una disinfectant yoyote au na sodium hypochlorite, paka hiyo sehemu. Lakini pia zile mucous membrane zako zote unatakiwa ziflush na pia na maji yaliyo safi. Lakini pia baada ya hapo unatakiwa uchomwe sindano ya tetanus ili kuzuia wale tetani kuto undergo further step within your body. Lakini pia pili inaitwa access exposure risk. Baada ya hapo unatakiwa uwe kwenye kituo cha afya ndani ya masaa 72 waweze kukushauri. Lakini baada ya kukushauri watakupima kama una virusi vya ukimwi. Baada ya kupima basi ukionekana uko negative watakupatia PEP ambayo ni dawa ya ukimwi utakayotumia ndani ya mwezi mmoja. Lakini kama hautaonekana, kama utaonekana una virusi vya ukimwi, maana yake kwamba basi watakuanzishia dawa moja kwa moja, ambapo watakupima figo, watakupima na ini ili waweze kujua uwezo wa ini na figo. Lakini ya tatu sasa ni report document. Baada ya kuchoma na sindano sasa unatakiwa utoe taarifa katika labda kama ni hospitalini utoe taarifa kwamba hospitalini. Lakini pia kama umepigana na mtu unatakiwa utoe taarifa kwenye vyombo vya sheria. Lakini baada ya hapo sasa step 4 sasa start PEP after exposure has been hapo sasa bado utapewa PEP sasa unaanza kuzitumia. If status of health workers not unknown, perform HIV diagnosis test after obtaining a personal consent. Do not test discarded needles or syringe for viral contamination. Cross test sasa hiyo needles au syringe ambayo labda ime be contaminated. Kwa hiyo utaangalia jinsi ambavyo PEP unavyokuwa unapewa. Ukikataa kupima virusi vya ukimwi moja kwa moja hautapewa PEP. PEP inapewa kwa wale watu ambao wana virusi, ambao hawana virusi vya ukimwi, wametesti na wakapata moja kwa moja kwamba hawana virusi vya ukimwi. Na sio kwamba PEP sio dawa la virusi vya ukimwi. PEP ni dawa la virusi vya ukimwi ambapo ukitumia ndani ya mwezi mmoja unasikia labda unakimbizwa na marehemu bibi yako, marehemu mama yako, marehemu shangazi yako na watu wengine unakimbizwa na mizuka. Sasa hizi ni njia ambazo mtu anaweza kuzifuata na ukashinda kupata na usiweze kupata virusi vya ukimwi kwa 100%. Lakini pia tunapaswa tujue kwamba PEP kama PEP na labda kwa mtu mwenye virusi vya ukimwi sio kama mtu anatumia PEP ana virusi vya ukimwi, hapana. Ni mtu ambaye ameathirika, ambaye inawezekana labda ameathirika ama amechomwa au amepata jeraha lolote, ambaye inasemekana kwamba anaweza huyo mtu aliyempatia jeraha inawezekana akawa na HIV positive. Kwa hiyo usimwamini mtu yoyote. Theory moja nataka niseme.
Usiamini mtu yoyote.